Kwa hiyo actually haki kwa imani ni baraka. Kwa sababu haki kwa imani ni baraka. Is a blessing. Blessed is a man unto whom God imputed, impute pale neno logizomai, put into one's account. Ni mtu ana deposit imputed righteousness without works. Maana yake which is not of works. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na zero works akawekewa he is right with God. Kumbuka ni by faith, eh? Asema saying, Daudi alisemaje? This is Psalm 32, Zaburi ya 32 mstari wa kwanza na wa pili. Ananukuu, blessed are they whose iniquities are forgiven. Ametumia neno iniquities are forgiven. Anasema blessed are they which iniquities are forgiven. Amebarikiwa yeye ambaye maovu yake afanye nini? Dhambi zake zimesamehewa. And whose sins are covered. Dhambi zake zimesitiriwa. Anasema blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Angalia impute imetumika mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo Mungu ana impute righteousness. Akisha impute righteousness, hawezi kuimpute sin at the same time. Umeona maana yake? Whom the Lord will not impute sin. Kiswahili anasemaje? Amebarikiwa yeye ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Kwa kutohesabiwa dhambi ni zao la imani katika Kristo pekee. Ndio maana nasemaga hivi, and this is sometimes watu wanakuwa mad when I say that. Huwa anasema hivi, asiyemwamini Yesu Kristo, mtu ambaye sio mwamini, hamwamini Yesu Kristo, haamini kazi ya Yesu aliyoifanya, ni mwenye dhambi hata akijitahidi kutenda mema. Nisemaje? Asiyemwamini Yesu Kristo, hata kama amejitahidi kujisafisha kama paka wa kizungu, hiyo ni nahau, paka wa kizungu amejitahidi, yani ni yule ukimgusa anakuambia nisamee, yani wewe ndio umemgusa. Ukimtukana na kubariki anakuletea na hela. Yani ni yule ye. Kama hamwamini Yesu Kristo, kama hamwamini Yesu Kristo, haamini ya kwamba dhambi zake zimeondolewa kwa sababu ya kufa na kufufuka Yesu Kristo, that person is completely named to be a sinner. Na anaweza akawa amejitahidi huku duniani, ni kama Wayahudi tu, yani ni yule anatembea hata asipokanyaga siafu, a sinner. Why? Because he has not believed what God has done. Niliwaambia leo kwenye darasa moja, dhambi zako ni ngumu kuziondoa kwa jitihada zako. Ziko deep sana kwamba inahitaji sacrifice better sana. Mtu mmoja akasema kama watu wangeelewa dhambi zao zilivyo ngumu kutoka, wangemwamini, wange value sacrifice of Jesus. Like kwa sababu watu wengi wanafikiri dhambi zao ni juu tu kidogo, matendo yao wanayofanya, dhambi zinaenda zaidi ya matendo. Wangemwamini Mungu. Sikiza, Yesu hakuja kufanya kitu ambacho we can do. Hakuja kusema najitahidi kuwaonyesha njia ili mfanye vizuri sana. He came to do what no man can do. Kwa unaposema what man can do no man can do, think of your salvation. Usifikiri tu mambo mengine. So there's no problem think of that. Kama anaweza kufanya miujiza, anaweza kufanya hivi, but there is no one who can save himself. Sasa niliwachekesha leo nikaambia, imagine watu wanapofundisha, I know people teach about dispensation, like tu kwenye kipindi cha neema, kipindi cha neema kikiisha nakuja kwenye kipindi ambacho neema hakuna. Kwenye kipindi cha neema tutajitahidi kujiokoa kwa damu zetu. Nikacheka ha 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 ha. Tangu lini damu yako ya kunguni ikatosha kukuokoa? Iwe kipindi cha neema au neema imekatika au imevunjika, capacity ya kujiokoa una. Ilihitajika sacrifice better. Nakwambia hivi, dhambi za mwanadamu zinahitaji sacrifice ya Mungu peke yake. Yesu alichukua mwili akaje kutoka kwa mwanadamu. Ukichukuliwa ukawekwa kwenye kinu, ukatwangwa, ukafanywa centrifugation, ukakamuliwa, dhambi zako hazitoki, zitakaa mpaka kwenye DNA ya damu yako. You only need Christ. Nakwambia hivi, dhambi za mwanadamu ni ngumu kutoka jitihada zake, ilihitaji Mungu mwenyewe achukue mwili aje kumsaidia. Sio, mnaelewa eh?
Yesu, naambia ukweli, Yesu hakuja kufanya kitu ambacho kwa matendo yako unaweza kuondoa. That's why every time I think of salvation, nanyonya mikono juu. Imagine that. Sio kama unaelewa, eh? Imagine that. Imagine that. So every time I talk about what Christ has done, my heart burns with reverence. Imagine that. Sijui kama unaelewa, eh? I could think of how it's hard for a man to justify himself. Imagine that. I could think of how it's so hard to save yourself. Imagine that. Imagine ya kwamba there is no number, billions and millions and millions and millions of activities, better, good activities that can save a man. Imagine that. You know, I read sometimes ago, 2020, nikakaa nikasoma Matendo ya Mitume 10. Nikaanza kusoma Kornelio. I read this man, nikasema kwa injili niliyokuwa naijua, siwezi kumhubiria Kornelio injili. The guy was super. Kwanza alikuwa na mpunga. Huwezi kumwambia njoo kwa Yesu uwe na hela. Unaambiwa jamaa alikuwa ni akida wa kikosi cha Kitalia. He was a centurion, si ndio? He had the political power. He had an influence. Huwezi kumwambia njoo kwa Yesu akupe influence. He was a worshipper. Unajua worshipper? The guy was a devotee. Alikuwa ni mtu ambaye anaamka asubuhi na familia yake wanafanya ibada. Mchana saa 6 anagonga kengele, ibada nyingine. Ni mzee wa swala 5. Yuko vizuri, hachemki moja, yani yep, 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 yep. Ni ukimkosea na kusamea na anakupa hela. Sorry. The guy was so good, so nice. Unaona mambo anayotajwa pale, sio tu hata supernaturals anazo. Alikutana na angel. Actually, alikuwa confused na angel kama nani? Petro. Petro ndo alikuwa na vimeo kuliko Kornelio. Alimuelewa angel straight forward. Hakuwa na vimeo vingi. Petro alikuwa na vimeo vya mafundisho ya Kiyahudi. Sasa mimi siwezi kula na kitu najisi. Mara tatu anabishana kwenye maono. Mzee wa watu hajabishana kwenye maono, anasema bwana wangu nataka nifanye nini? Akasema akamtume watu Yafa, wakamchukue Petro. Straight forward, but the guy was a sinner. Alipoenda pale Petro anaanza kuhubiri pale, nikasema ngoja niangalie atamfundisha nini. Kwa sababu mimi ningesema mtumishi wa Mungu niweke mikono. Kornelio angeniwekea mikono, niwekee na miguu. Maana mimi mwenyewe sijawahi kuona malaika. Imagine, mimi mwenyewe sijawahi kuona malaika. And then this man you are going to lead into salvation has seen an angel. Anatoa sadaka and mpaka malaika anasema sadaka zako zimefika huku. Imagine, mimi natoaga nini? Just imagine ukiitua Kornelio mhubirie injili alafu anakutajia, yani jana tumetoa kwa misaada watoto yatima tumewapa zile nyumba 25 nimejenga mimi, na nini na nini. Yani ibada unakuta huko kwenye ibada wamekaa hivi, wameweka mikono hivi, unafungua Biblia unaanza kufundisha nini? Wanasema haleluya. Mungu anataka usiniinamie. Yani the guy was so humble. Alipofungua maandiko 10:43 akaanza kumtajia Yesu. Kuanzia huku juu, Yesu huyo, nini na nini, Mungu alikuwa naye. Alafu akasema mstari wa 43, akasema huyo manabii wote humshuhudia kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi pamoja na wewe. Kila amwaminie, sio kila ajitahidie. Imagine. Kwa hiyo imani is not a simple thing like we think. Imagine Kornelio anamwambia kila amwaminie. Sasa, kwa hiyo mwanangu, mimi sadaka zangu hivyo. Mimi kuna jamaa mmoja.